Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Utakuwa mzima. Chagua, chagua, kiri, kiri, kumkiri Yesu.
Amina.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Leo makanisa yana shida. Haya ninayoyafundisha leo, haya ninayohubiri leo, kuna watu watakuja kumshukuru Mungu, watakuja kumshukuru Mungu, watasema nilisikia, watasema kama ningekataa sijui ningekuwa wapi, watasema. Lakini mimi nataka nikwambie haya maneno ya leo ni leo, hayarudi kesho, hayarudi kesho, hayarudi kesho. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wangapi wamenielewa? Nyosha mkono juu.
Amina.
Wangapi wanashuhudiwa moyoni mwao ambao wako tayari, wanaona kabisa ni wakati wa kumwamini Yesu na kuacha dhambi? Kama hauko tayari kuacha dhambi, afadhali usubiri kwanza. Kama umeona inatosha, kwa sababu maisha haya leo yatakusaidia nini? Ukahaba utakusaidia nini? Sana sana uzidi kuharibika na kuongoloka itakusaidia nini? Lakini kama mtu anaona kwa moyoni mwake anahitaji kutubu na kumgeukia Yesu, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, basi nitasema baadaye wasogee mbele. Ila wote tuliokaa, naomba tufunike macho yetu. Nataka nifanye maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya injili hii. Injili hii haijaja kwa bahati mbaya. Injili hii haijaja kwa bahati mbaya. Imekuja kwa kusudi la Mungu ali hai. Baba, asante kwa ajili ya injili hii. Asante kwa ajili ya sehemu ya kwanza ambayo ni siku ya tatu katika majuma tofauti. Leo ni leo, hakuna siku nyingine. Baba, ninajiweka wakfu mikononi mwako. Mungu, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba unisaidie kanisa. Baba, ninaomba uwasaidie wale wote ambao wana matatizo na shida mbalimbali, wana matatizo na mambo mbalimbali. Leo ninasema, ninatamka kwa ajili ya maisha yao. Ninatamka, e Bwana, watie nguvu, wawezeshe Mungu aliye hai, wawezeshe Mfalme, kwa jina la Yesu. Asante kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Angalia e Bwana, mwaka huu tunauaga, tunauacha mwaka huu, tunaingia mwaka mwingine. Yamkini e Bwana mwakani hatutafika, lakini kwa injili ya leo tuliyoikubali ikaweke uzima ndani ya maisha yetu, ili Mungu aliye hai, siku yoyote utakapotuhitaji, siku yoyote utakapotuita, Baba, tuwe tumetengeneza. Na kuna ambao walishaamini lakini njia zao haziko sawa, njia zao zina shida. Leo ninatamka, leo natamka, leo ninatamka kwa jina la Yesu. Ninatamka leo ni saa ya matengenezo katika kanisa, saa ya matengenezo mahali hapa, saa ya matengenezo kwa mtu anayesikia sauti hii, anayesikia kupitia njia mbalimbali, njia za mitandao, njia mbalimbali ambayo injili imemfikia, yuko tayari naye kuamini. Tazama Mungu, tutakapokuja mbele zako tupokee, mpokee aliyekuwa nyumbani, mpokee anayesikiliza mahubiri haya, mpokee siku ya leo, fanya kitu kipya kwenye maisha yake. Tunaamini kabisa injili hii itakwenda mbali, injili wataisikia hata watu ambao hawajaijua lugha, wengine ni Wafilipino, wengine ni Waingereza, wengine ni Wachina, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wataelewa nini kinamaanishwa. Ninamhitaji Roho wa Mungu akasimame na kutafsiri maneno haya kwenye maisha yao, tafsiri kwenye mioyo yao, tafsiri kwa mama yule, tafsiri kwa baba yule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante e Bwana, wewe ni Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale ambao wanahitaji kufuatisha sala ya kumkiri Yesu, sala ya Kumwamini Yesu, sogea mbele. Kama kuna mtu anahitaji sala ya kumkiri Yesu, sogea mbele. Simama mstari mmoja hapo. Angalia huku madhabahuni. Yes. Kama kuna mwingine anahitaji sala ya kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sogea mbele. Usisite moyoni mwako, usikubali kusita kuwekewa pingamizi. Maana yake maombi tunayokwenda kuyafanya leo yatakwenda kuumba kitu kwenye maisha yako, yatakwenda kuumba jambo, yatakwenda kuumba kitu. Kama unasikia ndani mwako sauti inakwambia nenda mbele, usipingane nayo, njoo mbele tuombe pamoja, ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Naomba funika macho. Wewe uliyesogea mbele kwa mkono wako wa kushoto kifuani, wa kulia nywe juu, utanifuatisha maneno haya. Na yule yote ambaye anasikia sauti hii anatamani kufanya hivyo, ataambatana na mimi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, nahitaji msamaha, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninarudi mikononi mwako, ninarudi kwenye kinywa chako. Mungu, ninaomba usinitapike, bali nipokee, nipe uzima, nipe mafanikio, nipe kushinda kwenye maisha yangu. Asante kwa maana umenipokea. Sogea mbele kidogo. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu ninasema asante e Bwana, Bwana mwenye nguvu, Mungu wa milele, kwa ajili ya
Huyu e Bwana, ninaomba katika maisha yake sasa, ninaomba e Bwana umpokee, ninaomba e Mungu umpokee kwa neema yako, ninaomba umfungue sasa e Bwana, kila nguvu ambayo inakwenda kinyume na maisha yake.
ninaiamuru sasa, haina mamlaka wala nafasi kwa jina la Yesu. Baba, ninasema
Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Mungu, ninasema asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Ninapitisha umeme katika mikono yake, umeme katika maisha yake. Badilisha sura yake, badilisha mwonekano wake, mtie nguvu e Bwana. Nenda kamuongoze, piganie usiku, piganie mchana, piganie asubuhi. Kila udhaifu unaomnyemelea katika mwili wake, ninaamuru sasa uweze kuachia kwa jina la Yesu, uweze kupotea kwa jina la Yesu. Tamalaki Bwana, Mungu mwenye nguvu, Bwana mwenye wivu, kwa jina la Yesu. Asante maana ni Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Bwana maombi. Amen.
haleluya. Sema hivyo, unataka maombi, njoo. Simama tu. Wewe ulikuja hii leo, unakuja mara nyingi zaidi, sio? Lakini unatakiwa usimame na Yesu, ndipo Mungu atakusaidia. Kama hutaweka nia katika kumwamini Yesu, maombi haya yatakuwa ni kazi bure. Sawa? Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni mwema, ni mwaminifu na wa haki. Ninaomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu katika mawazo, katika maneno, katika matendo na kutokutimiza wajibu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakuomba unitetee, unisimamie, uniponye. Ninaamini moyoni mwangu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mzee huyu ambaye ana matatizo mbalimbali, nami e Bwana namleta tena mikononi mwako kwa sala hizi na maombi haya, ninamkabidhi, ninaomba umponye, fungua maisha yake, mrehemu Bwana, mponye Wa miungu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa ufalme, kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu. Sifa na utukufu kwako Bwana, kwa sababu watosha. Asante kwa maana ni Mungu wa milele. Naweka uzima katika moyo wake, uzima kwenye akili zake. Nafungua kila kamba, kila kitambaa cheusi, kila kifurushi, kila kipochi ambacho amewekewa huyu mtu kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, na ninaamuru kumbukumbu zimrudie kwa neno lako ewe Bwana Mfalme. Asante kwa maana ni Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, rudi ukae. Haleluya. Basi kufikia hapa leo ibada yetu itakuwa imeishia hapa, isipokuwa nitaongea na binti yule, shuhudiwa kuongea naye ili kile ambacho nachosukuma moyoni mwangu kifanyike kwenye maisha yake, lakini sisi wengine tunaweza tukakaa au tukaondoka. Wewe nimshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii. Ni ibada ya pekee ambayo Mungu umeifanya kwenye maisha yetu. Bwana umeitenda kwenye maisha yetu. Asante kwa maana wewe ni Mungu aliye hai. Asante kwa maana wewe ni mfalme. Tazama Mungu ninapokwenda kuongea na watu hawa. Tazama Mungu ninapokwenda kuongea na vijana hawa. Ninaomba e Bwana, fanya kitu kipya kwenye maisha yao. Tenda jambo jipya kwenye maisha yao. Fanya mlango kwenye maisha yao. Fanya kitu. Fanya e Bwana Mungu aliye hai, ili ni kanisa lako. Fanya e Bwana kwa neema yako. Asante kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa maana ni mfalme. Usiku wa leo, kila roho ya majinamizi, roho ya mizuka, kuota ndoto chafu na mbaya, funga, ninazifunga kwa jina la Yesu. Shetani, ninakwambia juu ya watu hawa, huna mamlaka, huna mamlaka tena kwa jina la Yesu. Huna mamlaka tena kwa injili ya leo. Huna mamlaka tena kwa neno la leo. Huna mamlaka tena kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni mfalme. Huna mamlaka tena kwa ajili ya ibada leo. Huna mamlaka tena kwa ajili ya mahala hapa. Huna mamlaka tena, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu. Asante maana Mungu ni mwema, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Twendeni sisi tulibakia na amani ya Bwana. Ngoja niongee na huyu dada.
Unaitwa nani? Eh? Eliza. Unatokea wapi? Wapi? Kiganjo ni wapi? Wapi? Ah. Tumeshawahi kukutana mimi na wewe? Hajawahi kukutana. Una shida gani? Eh?
Kichwa tu kinaniuma.
Kichwa. Una muda gani kichwa kinakuuma?